Wachambuzi pamoja na wadau mbalimbali wa soka Tanzania wameichambua game ya Simba dhidi ya Orlando Pirates, game ambayo Simba kwa mara tatu mfululizo ameshindwa kuelekea katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya CAF Confederation Cup ama michuano ya shirikisho. Kupitia akaunti ya mchambuzi wa Clouds FM pamoja na Clouds TV, Shaffih Dauda ameandika maneno haya kuhusiana na mechi ya Simba dhidi ya Orlando Pirates. Orlando amefuzu kwa hatua ya penalty, kisha kaanza kwa kusema fair play, Simba amepoteza mechi ambayo alicheza vizuri katika dakika nyingi, pressure ya uwanja wa ugenini, kucheza dhidi ya madhaifu walioonyesha ugenini msimu huu. Ni kweli wameruhusu goli la aina ile ile, aerial balls, lakini bado ipo sehemu ya kuwapigia makofi. Pablo Franco aliamua kuzuia na alikuwa tayari kwa jambo hilo. Simba ilitengeneza mistari mitatu 5-3-2 wakati ambao hawana mpira. Mugalu na Sakho walibaki katika mstari sambamba ili kuisaidia timu katika tendo la pili. Tatizo likawa moja tu, walinzi wa Simba walibutua mara nyingi kuliko kuanzisha mashambulizi kutokea chini. Wapi Orlando walifaidika? Walikuwa na wachezaji watatu katika mstari wa mwisho 3 versus 1. Mugalu alilazimika kufanya pressing na kuhold mpira mbele ya wachezaji watatu wa Orlando waliokota second balls na kufanya transition kwa haraka na kucheza direct pass 3 au 2, tayari wanaingia kwenye zoni ya Simba. Mechi ilizidi kuwa ngumu baada ya kadi nyekundu ya Chris Mugalu. Orlando walipush zaidi, waliwafahamu kuwa wao wana faida ya mchezaji mmoja zaidi, numerical advantage. Kuanzia hapo wakaanza kukabia highline ili kulifanya eneo la kuchezea liwe dogo. Ilikuwa ni ngumu zaidi kwa Simba kuzuia kwa sababu muda mwingi walilazimika kutafuta mpira. Sikujua kwa nini mwamuzi ya kwenda kujiridhisha katika VAR. Goli la Orlando Pirates ilikuwa ni offside. Penalty ya Inonga, kile kitendo cha kuchapa miguu kwa nguvu kinapoteza stamina ya miguu, kunakuwa na asilimia kubwa ya kukosa kuliko kupata. Mechi hiyo inamaanisha kuwa Simba watashindwa kuelekea katika hatua ya nusu fainali ya CAF Confederation Cup kwa miaka mitatu mfululizo baada ya kupoteza katika mechi za away kwenye miaka yote hiyo mitatu. Hatimaye mtanange huo umemalizika na Simba watarudi kupambania kombe la NBC Premier League, na siku ya Jumamosi tarehe 30 watakuwa na mechi dhidi ya watani wao Dar es Salaam Young Africans. Endelea kusalia Habari Kwanza kwa ajili ya habari mbalimbali za kimichezo na burudani.